Nani unamhitaji? Fred Magoli, funga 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 funga.
Fred Michael funga funga.
Wako pale wakati ambapo moja kati ya vilabu ambavyo vinazungumzwa kwamba havitumii vipaji vya wachezaji ambao wanasajili wakiwa na umri mdogo ni Simba. Unaona akifanya hivyo,
Kwa maana
kwa maana tumezoea kuiona moja kati ya vilabu ambavyo vinazungumzwa sana kwamba wanasajili wachezaji ambao ni vijana lakini hawawapi nafasi ni Simba. Nafasi yake sasa ya kubato na wale ambao wamewakuta, unaiona ikipatikana.
ya nafasi ya kucheza ipo, si ndio? Ya, kwa sababu Simba wamebadilisha kidogo falsafa yao, si ndio? Mazingira kidogo ya sasa nafikiri yanaweza kuaccommodate kile ambacho Valentino anaweza kufanya, si ndio? Yes, ziko nyakati ambazo Simba wao kipaumbele cha kwanza ni ubingwa, kipaumbele cha pili ni ubingwa, kipaumbele cha tatu ni ubingwa, si ndio? Sasa hizo ndo nyakati ambazo kama Valentino angekuja nyakati hizo, kusema kweli issue yao kupewa nafasi ingekuwa ni changamoto sana, na ndio maana tunao watu kama kwa mfano kina Mohamed Musa walikuwa kwenye timu muda mrefu, lakini wamekuwa hawapati nafasi, si ndio? Kwa sababu ya vipaumbele ambavyo timu imekuwa navyo wakati huo. Lakini nao tunazungumza kuhusiana na Simba ambayo inatengeneza mradi, si ndio? Na ukienda Simba pale kuna bango kubwa, ujenzi unaendelea. Umeelewa?
Ujenzi upi sasa wa timu?
Ujenzi wa timu. Yes, ujenzi wa timu kwa Simba unaendelea. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo yanaweza kumuofa Valentino Mashaka platform.
Lakini usajili si umekamilika?
Eh?
Usajili si umekamilika?
Yes, usajili umekamilika. Usajili umekamilika, lakini Simba wanajenga timu, si ndio? Ambao kwa msimu
Hivi wanajenga timu wanaongezea ubora timu?
Kwa mtindo wa uliosajili msimu huu wanajenga timu. Ushaanza kuwa na wachezaji 12, 13 kwenye kikosi, alafu na wao ndio wanaanza kupata nafasi, wewe unaanza kujenga timu.
yeah.
Sawa, endelea Huruma.
Yaani unaanza kujenga timu manake umeanza kwenye msingi. Yaani sasa hivi Simba timu yao ipo kwenye
Msingi.
msingi. Unajua kuna timu unaikuta angalau iko kwenye renta.
Lenta.
Iko kwenye renta, unatakiwa kuweka bati, upaue, itokee nyumba.
Lenta. Ili upaue juu.
Sasa Simba ni kama walikuwa na nyumba yale mapagala. Unajua mapagala yale?
Yaani sio pagala, yaani ndio wamechimba msingi ndio
Mapagani.
Kwa pagala limevunjwa, liko kwenye msingi pale.
wanapima ile, anapima maji. Kwenye msingi pale.
Umeona? Kwa Simba wanaanza kujenga timu yao. Kwa hiyo ni mazingira yanaweza ku accommodate vijana kama kina Valentino Mashaka, sababu timu yenyewe kwa ujumla wake iko na vijana wengi. Umeelewa? Lakini tunazungumza kwamba anaweza kuishi au anaweza kuwa kama John Bocco. Ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya mazingira kwanza, kwa sababu unajua John amekuja Simba tayari
Kwa nini?
Yaani mchezaji mkubwa, elite player, mkomavu.
ni mkomavu. Yaani John amekuja Simba tayari ameshakuwa top scorer wa ligi, si ndio? Ameshawapa Azam ubingwa, si umeelewa? Lakini Valentino ndo kwanza anaanza. Ni kijana mdogo, ametoka Geita, timu imeshashuka daraja. Of course msimu uliopita alikuwa na goli 6, kwa hiyo yeye anaanza kujitafuta.
Sawa.
Ya, kwa hiyo kumuona kwenye viatu vya John Bocco kusema kweli ni challenge. John Bocco anazungumza miaka 17 kwenye top flight. Miaka 17 kwenye top flight. Si ndio? Na nyakati hizi ambazo vilabu vina uwezo mkubwa sana wa kununua. Waliletwa pale kina Mugalu, kina Kagere, lakini Papa John Raphael Bocco yuko pale anacheza.
Na ukimtaja Bocco unataja mfungaji wa ligi yetu wa muda wote.
Yeah, legendary.
Ni sahihi kabisa.
Legend.
Yes.
Lakini sasa hivi kuna ujio wa kocha mpya, inaweza kawa ni faida kwake Valentino Mashaka, kwa sababu kocha bado anaendelea kujenga timu kama ambavyo mtaka kuzungumza.
Nimesema kwamba uwepo wa kocha mpya ni kitu kingine na wewe kututhibitishia ubora ni jambo lako mwenyewe. Mimi namwangalia Valentino Mashaka performance yake, naangalia washindani wote waliokuwepo Simba kwa maana jinsi ninavyowaona na matarajio ya timu kwa washindani. Hapo nikizungumza najaribu kuzungumza kile ninachokiona kuliko ninachohisi. Naogopa kusema nikihisi kwamba ana nafasi ya kucheza wakati unaona hata namna anavyopewa nafasi kwenye timu bado ni mchezaji ambaye ni tazamio la pili, ni squad player, mchezaji wa kwenye kikosi.
Sio mchezaji wa kwanza kwenye kikosi. Unajua kuna mchezaji wa kwenye kikosi, squad player.
Yani ni ile unasema, yani huwezi kumtegemea Valentino Mashaka amtoe mwali na mwali aneme.
Aneme. Unaona kazi hiyo.
Yaani kwa nini asimtoe mwali?
Hawezi kumtoa mwali Valentino.
Hawezi kumtoa mwali. Kama ni mchezaji yupo kwenye kikosi, lakini hatuwezi kusema ndio atakwenda kututolea mwali aneme, kwa sababu kwa aina ya timu iliyokuwepo, mahitaji yaliyopo, aina ya wachezaji walio pale. Unajua kuna wakati thamani nje ya performance nayo inapanga kikosi. Hatuwezi tukalipa hapa, lazima tunaamini tulicholipia kina thamani kuliko tulichokuwa nacho. Huwa inatokea vinginevyo. Baadaye unakuta mchezaji ambaye hakupa nafasi kubwa tayari kageuka kama mchezaji mkubwa. Sasa ukiangalia Valentino Mashaka, Simba hii ambayo ipo kwenye ujenzi, aina ya wachezaji waliopo, tulivyowaona na tulivyomuona Valentino Mashaka, nachelea kusema kwamba huyu kweli anaenda kumbiti Mukwala. Mechi ya mwisho ya Simba ambayo tuliona dhidi ya wale nani ya Apere, mimi nasema sio mechi ya kipimo kikubwa, hii ni mechi ya wazi sana unajua.
Apere.
Tuliona Simba wanaona kasi ya kina Mukwala, bado kasi ya Mukwala ni kubwa kuliko Valentino Mashaka. Nguvu za Mukwala, utulivu wake kwenye sanduku, lakini hatukuona tu maamuzi ya mwisho ya kufunga kwa sababu ya aina mechi ilivyokuwa. Lakini hatujaona zile mechi combative ambako mara kadhaa washambuliaji wa Kitanzania ndio kuna kuwaga na mzigo hapo, kwa sababu wachezaji wetu hawajachonyotwa kuleta ubunifu kwenye mechi ngumu. Bado naona Valentino Mashaka siwezi kumuona hapo.
Sawa. Sasa hivi wasiwasi wenu hasa uko sehemu gani? Kwamba ubora aliokuwa nao performance wise au age aliokuwa nao ndani ya kikosi cha Simba? Maana kama ni age tumeshuhudia kina Lamine Yamal anaibeba timu ya taifa ya Spain, eh? Na umri wake mdogo miaka 17 amefikisha juzi hapa.
Umri sio kitu. Issue ni ubora.
Performance wise,
Performance wise.
Issue ni ubora. Umri wala haujalishi. Umeelewa? Hapa tunachozungumzia ni ubora ambao Valentino yuko nao kwa hivi sasa. Si ndio? Na kile ambacho kinaweza kupatikana Simba. Is it true kwamba Simba wakati wanamsajili Valentino ni wamemsajili kama mshambuliaji ambaye wanakwenda kumtegemea?
kwamba huyu ndo mtu wetu.
Hapana.
Niwaulize nyinyi
Hapana, msajili ni squad player, kasajiliwa tu kwenye kikosi wa
Sio kweli.
kwenda kukamilisha idadi.
balance. Idadi tu, namba ya idadi.
Yani sasa ambayo anaweza kutokea kwenye timu ni yeye Valentino anaweza kuamua.
Afanye vinginevyo. Yaani afanye vinginevyo contrary.
Yani kwamba hukuletwa watu wakutegemee, lakini una force watu wakutegemee.
Sasa umewathibitishia kwamba mimi ndo mtu wenu sasa. Kama mlinichukulia poa, mimi niko fresh.
Niko tayari mnitegemee.
Niko tayari.
Sasa mnadhani kwa nini Simba wamemsajili Mashaka?
Usajili unategemea kwenye timu. Sio kila mchezaji anasajiliwa kwenye timu ni first 11. Mwingine anasajiliwa kwa kubalance uwezo wa timu na ubora wa timu. Hakuna mchezaji anasajiliwa ni first 11. Haijawahi kutokea duniani.
Ndio nakuuliza, unadhani nini ambacho kimewafanya Simba?
Walimsajili kama ni mchezaji ambaye tukatengeneza ana potential.
Ana potential. Ana potential.
Tumesema tuko tunazungumza mahala.
Yeah.
Sisi unajua kuna mechi naamini mechi ya mkoani fulani anacheza. Hii mechi ya Zawadi Mauya, hii mechi ya Valentino Mashaka. Ziko mechi za namna hiyo. Lakini pia ni kutengeneza ile squad depth. Kuna aina ya mechi utapumzisha huyu ataingia huyu. Na kote duniani tunakuona. Kwa sababu kila mchezaji anasajiliwa, yani moto ule ule haijawahi kutokea.
Yani kwenye washambuliaji wazao, Valentino Mashaka ni moja kati ya kijana ambaye anazungumzwa kwamba ceiling yake, si unaelewa?
Ni miongoni mwao.
Yani ceiling yake, yani kule ambako kila mtu anahisi anaweza kufika ni kubwa. Si unaelewa? Kwa hiyo Simba wamechukua kabisa. Kwa maana watu sana kuona kwamba wewe unaweza kufika hapa.
Njoo huku.
Sasa kabla watu wengine hawajakunyakua, sisi tunakuchukua kabisa.
Okay.
Si unaelewa?
Sawa. Kwa maana kwa matumizi ya baadaye.
Ndio maana ya
Kwa hiyo watu wasitegemee makubwa kwa Valentino Mashaka labda kwa msimu huu au msimu ujao kuclick na kuwa tegemezi kwa kikosi cha Simba.
Makubwa yasitegemewe. Anaweza akafanya makubwa ila wasimtegemee makubwa.
yeah.
Na okay, yatokee tu kama kutokee.
Atoke, yani akiyafanya ndio tunasema
Aki aleta tunasema asante sana.
asante. Mfano Omari Valentino ndio kundi moja.
Sawa.